Spanner Boy, karibu sana. Leo tumekuwa tukirecord video kule nje, lakini leo umetupata kwenye mjengo yenyewe hapa kwenye Black Mind Production Media, na stories mingi zenye zimekuwa zikiendelea ni wewe ama watu wamekuwa wakisema Matiang'i anafaa kuwe president ama rais wa nchi yetu ya Kenya.
Ni ukweli sisi kama timu ambayo iko imeungana, sisi tutaweka vichwa yetu pamoja, na kama timu ya Riggy G, George Natembeya, Matiang'i, Kalonzo Musyoka wataweka vichwa yao na waseme Matiang'i for president, sisi hatutakataa, sisi tutaenda kumpigia Matiang'i kura, sababu tumeona Matiang'i anatosha. Na sisi kama tutapewa direction na watupe candidate ni George, ni Matiang'i, sisi tutaweka hapo kura yetu sisi wote kama Wakenya.
Na sasa unaona vipi pale? Kuna Matiang'i ako pale ambaye Matiang'i inasemekana pia anakuwa supported sana na Uhuru Kenyatta, na kuna Riggy G, na though hawajajua ni nani atakuwa kabisa kamili ni nani, lakini we unamuona Matiang'i kama anaweza kumpiga Riggy G kwenye election?
So far what I know and what I understand, the deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua hata simama na compete na mtu yoyote. Rigathi Gachagua haja announce kuwa anataka urais. Rigathi Gachagua is a mobilizer, is an organizer. Na kama watatoa kuwa Matiang'i ndio rais, sisi tumesema tutaweka vichwa yetu wote na kura yetu yote na nguvu zote kwa Matiang'i. Fred Matiang'i anaweza chukua urais wa nchi hii, lakini sasa kwa saa hii wacha viongozi wetu waweke vichwa yao pamoja, watuletee rais ambaye ataweza kuhakikisha kuwa nchi yetu ya Kenya tumeweza kupata development, education is free, healthcare is free, na transport ya watoto wa shule wanaenda shule bila kusumbuliwa na kitu yoyote. Sasa mi naona wakituletea Matiang'i sisi hatuna shida. Bora viongozi yetu watuambie kwa huyu ni anatosha, basi sisi tutaenda na huyo mtu.
Wakisema ni Riggy G,
Hata Riggy G is our son. And he's a leader, He's a leader na tutaenda na yeye.
tunaenda na yeye.
We have seen the way Riggy G ni mtu wa kusema ukweli. Na Riggy G akisema kitu, akikataa kitu, hiyo kitu ni mbaya. Riggy G ukiona amekubali kitu, hiyo kitu iko sawa. Na mtoto wetu Riggy G akiwa kwa serikali alitupwa nje sababu ya kukataa utapeli na ujambazi ambaye iko ndani ya serikali. So huyu mtoto wetu Riggy G tumemwambia asonge mbele na tuletee na kitu ambayo nashukuru Riggy G ni mwanaume ambaye hawezi tishwa. Ni mwanaume ambaye anaweza sema kitu na asimame na msimamo huo. Na mimi nimempenda, ndio maana nasema mtoto wetu Riggy G alete viongozi wote pamoja, waweke vichwa yao pamoja, watuletee kiongozi ambaye anafaa.
Kabisa. Spanner Boy, kuna watu kwenye comment pale kwenye TikTok ya Black Mind Production na YouTube walikuwa wameniambia nikuulize ile t-shirt ile tulifanya ile last session kwa show ya kwanza, walitaka wajue ni nani alilipa ile t-shirt ndio ikatengenezwa, na pia kuna wale wanajua unaenda na pikipiki, wengine wakasema hiyo kusafiri kutembea na nini na nini, ile pikipiki nani huwa anajaza mafuta na ni nani huwa anakutengenezea wakati iko na shida? Juu manake tumekuwa tunaona unakuja na pikipiki, lakini siku ya leo umekuja mguu. Kumeenda vipi?
Unajua mimi kama kijana, mimi pia najituma. Niko na kazi ambayo nafanya na nafanya kazi ya bodaboda. Unajua huwezi kupiga siasa peke yake na ufanyi kazi. Mimi ni mchapakazi, mimi nachangia uchumi wa nchi hii kuweza kugrow. Sasa mimi wameniuliza maneno ya t-shirt. Ile t-shirt ni vile tu nampenda His Excellency Right Honorable Kiongozi George Natembeya. Na mimi niliweza kujiprintia hiyo t-shirt kuonyesha love to our son.
Kwa gharama zako.
You know, I've been wearing another clothes of another politician from another county. But mimi najivunia nimeona uongozi ambaye iko ndani ya George Natembeya.
Nikasema huyu kiongozi anafaa. Unaona, ukiangalia huyu kiongozi sio corruption, hayuko corrupt. Amepeana mbegu na mbolea for free kule Trans Nzoia. Na so far in this hii Kenya hakuna kiongozi mwenye ashaipeana mbegu bure na mbolea bure, bali ni George Natembeya peke yake. Ndio mimi nikaona mimi ni mchapakazi, nafanya kazi ya bodaboda. Na hii bodaboda yangu kusema ukweli imeharibika.
Imeharibika, inaweza kuwa ulifanya accident nayo ama iko na issue gani?
Pikipiki imeharibika tu, injini yake yuko sawa, ikufanya accident, lakini ni kuharibika, lakini nimelemewa kimfuko.
Na engine, gharama ya engine yenyewe inakuwa ndio ikue sawa, ndio uweze kurudi hali yako ya kawaida, manake hii kutravel, kusafiri ni gharama mingi sana, inahitaji shilingi ngapi?
Unajua sijaenda kazi for more than 2 weeks. Nikijaribu kutafuta tafuta kamsaada kidogo pikipiki yangu nitengeneze, lakini hiyo pikipiki inanigharimu 30,000 sababu imenock engine na nafaa kutengeneza ile engine yake irudi sawa ndio niweze kurudi kazi. So nilikuwa ninaonelea wale mashabiki ambayo huwa wananipenda na wanafuatilia kitu ambayo nafanya. Mimi ni mchapakazi, sikuji kwao kuambia wanisaidie ni kule ama niweke kwa tumbo. Wanisaidie tu kutengeneza gari yangu nirudi kwa barabara ili tuendelee kusukuma gurudumu. Unajua pia hii siasa lazima ukuwe na mahali unashikilia.
Unashikilia, hiyo ni kweli, lakini hawa wananchi wakati mwingine wanasemanga, unapata wengine wanasema amekuwa akimsifia Natembeya, amekuwa akimsifia Riggy G, akwende kwa Riggy G. Unachukulia vipi kwa wale watu wanasema hivyo?
Unajua tunapoongea maneno ya masuala ya nchi tunatetea wananchi wote wote ambao hawajui kuongea, sisi tunaongea kwa niaba yao. Sasa ukiona mtu mwenye anaongea style hiyo, huyo mtu ni mkumbavu, haelewi maneno. Unajua Kenya hii inaongozwa na siasa. Tukisema sisi wote tunyamaze, tusiweze kuongea masuala ambayo yana affect nchi hii, nchi hii itaangamia. Na tukiongea hivi we risk our lives. Sawa?
Kweli.
We have a lot of DCI following us. Kwa nini tunafanya nini? Tuna criticize serikali. Na kuna mwananchi ako hapo chini ama ako hospitali amekosa dawa, anangoja mwananchi yoyote asimame kwa niaba yake na aongee. Hiyo kazi sisi ndio tunafanya. Hatufanyi kitu kwa niaba ya Riggy G ama kwa niaba ya George Natembeya.
Sasa kwa hizo siku zenye umekaa wakati pikipiki yako iko nyumbani, tunaelewa uko na familia pale nyumbani, wamekuwa wanakula nini?
So far enyewe niko na familia. Unajua mimi ni baba watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Niko na mtoto mwingine mrembo, msichana mwingine very beautiful. Mtoto mwenyewe nimemulisha mzuri, lakini saa hii nimekaukiwa mfuko na sitaki mtoto wa wenyewe aanze kuhangaika.
Imekauka.
Ndio naona nimekuja kuitisha usaidizi, nisaidiwe nitengeneze gari yangu ili nirudi kwa barabara.
Nataka nikuulize Spanner Boy, kabla ufikirie kukuja kwa wananchi waelezee situation yako, huenda ulikuwa umereach keti ya watu, umekuwa ukiwapigia debe, umetoa jasho, umetoa hata kama ni damu ingetoka juu ya vyenye umekuwa ukiwasupport sana. Unaweza kuwa pengine umewareach ama kunaendaje?
Unajua, acha nikuambie, mimi huwa sipigi debe ili mwanasiasa fulani anisaidie. I don't depend on politician to help me. That's why kama ningekuwa na depend kwa mwanasiasa singekuwa nafanya kazi ya bodaboda. Ningekuwa hapo watu wangekuwa wananiona TikTok nikisema tap tap. Lakini so far kutoka nianze siasa hakuna mtu ashainiona nikisema nahitaji msaada. Mimi huwa naenda kwa media natetea wananchi, lakini sifanyi kitu hii kwa niaba ati ya George Natembeya nilipe. No. Sifanyi kazi hii ili Riggy G nilipe. No. Nafanya hii kazi ya kuhakikisha kwa ya kwamba Wakenya wamepata maisha bora, pesa iko ndani ya mifuko, sababu Kenya hii ni yetu sisi wote. Sasa kukinyamaza kuongea, ule Mkenya ambaye ako Kenyatta Hospital na amekosa dawa na anahitaji mtu aongee ili apate dawa, si Kenya itaumia?
Taumia sana.
Na wengi wataumia sababu hakuna mtu wa kuongea. Sisi tumejitolea kuongea. Ukiona tunakuja kwenyu kweli, mimi ukiona tu nimekuja nimefinyika mahali, na mimi ningeomba tu usaidizi kapikipiki kangu aka kapikipiki tu kakitengenezwa.
Umefinyika.
Mimi hakuna siku mtu
Kabla tuongee na mafans wako hapa nje, manake najua watakusaidia sana. Kipindi ulikuwa pale Bomas ukimtetea Riggy G, ulienda na basi ama bado ni pikipiki yako hii yenye imeharibika?
Ni kipindi hicho nilienda na pikipiki yangu kule Bomas.
Au kuogopa pengine itachomwa nini?
Wacha nikuambie, if you are a politician, toa uoga ndani yako. Uoga, hata Yesu Kristo angekuwa muoga angekufa msalabani. Lakini alikuwa na ujasiri wa kuweza kuhakikisha kwamba wanadamu na wafuasi wake wamekombolewa kutoka kwa minyororo ya shetani. Na sisi tumesema na tumeamua kuwa ya kwamba vile nilienda kwa Bomas sikuwa na uoga, nilikuwa najua kuna watu wengi wanaweza nipiga, lakini sikuwa natetea Riggy G. Nilikuwa natetea the Deputy President of Republic of Kenya who was been elected by more than 8 million Kenyans. Ndio walienda kwa ballot wakaamua wakasema huyu ndio deputy president. Sasa mtu hawezi toka tu kando kukuja kuchukua kitu ambayo Wakenya wameamua.
Sasa Spana, tunaona uko na huzuni sana na sitaki nikupigishe story sana mingi, nataka uelezee mafans wako, uchukue hii microphone uongee na wao, manake watakusaidia hapa nje, uwaambie usaidizi kama kuna mtu anaweza nunua ile engine, kuna mtu anaweza kasema mi ni fundi, niko na ujuzi, niko na nini, ama niko na kiwango fulani nitasaidia 10, 50. Waelezee namba zako venye wanaweza kukupata, waongee na wewe sasa hivi hapa kwa kamera.
Asanteni sana mafans, mimi nawaomba usaidizi. Mimi ni mchapakazi, mimi nafanya kazi ya bodaboda na pikipiki yangu imeharibika na kweli nimefinyika kimfuko, sina kakitu. Kwa unyenyekevu, najua kuna wale watanitusi, kuna wale watasema enda kwa mwanasiasa fulani, lakini mimi nataka kusema sifanyi siasa kwa niaba ya mwanasiasa fulani. Mimi ninaomba usaidizi niweze kutengeneza tu kapikipiki kangu akayuko kwa shepu mzuri, kameharibika. Si hata ukiwa na 50, 1,000, yoyote, usaidizi yoyote, bora tu pikipiki yangu ikuwe mzuri, nirudi kwa barabara. Unajua hii siasa ukipiga unazima upige kiumakini, lazima pia ukuwe na kando, unafanya kazi yako ndio nakuja unapiga siasa. Mimi nawaomba msaada. Mimi mnaweza nipata kwa namba ya 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Pikipiki yangu imeharibika, naomba mashabiki wangu wale muko Canada, US, Germany, Sweden, wale mnaniona kule nje na hapa Kenya, wale mnaona kweli tunafanya kazi mzuri, mimi nawaomba kwa unyenyekevu munisaidie nitengeneze kapikipiki kangu niende kwa barabara ili niweze kulisha familia yangu. Ni hayo tu, naomba msaada. Asanteni sana.
Aya, mafans wa Black Mind Production, kama mnavyosikia, huyu ni Spanner Boy na amekuwa akiwa anabobea sana kutravel na pikipiki yake kila sehemu, na ni mwana siasa zaidi zaidi, na amekuwa kwa mitandao, lakini siku ya leo amekuja hapa ndio anaomba usaidizi, pikipiki yake iko na shida, so unapata kusafiri ni shida na pikipiki ndio anakula. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny nikiwa ndani ya Black Mind Production Media.